Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mume wako, mke wako anakuogopa kwa sababu ya hasira. Upendo mwingine anauona kwenye TV. Anapoangalia tamthilia watu wanakumbatiana, wanapiga uso. Hey, jamani, jamani, hey, jamani, hey, hey, jamani, amemkumbatia, amempakata, amembeba. Yaani anafikiri mambo yanafanyika mbinguni, kumbe yako hapa hapa Mnanila. Kumbe yako hapa kuna watu wanabeba wake zao, wanawapakata, usingizi ukiwa hamuna anambembeleza mpaka nalala. Lakini wewe hata kwenda kulala kofi paka lale. Unasinzia hapa nini? Haleluya. Wamama mliolewa punga mikono namna hii. Mara ya mwisho kubebwa na mumeo lini? Mara ya mwisho kupakatwa kidogo na wewe ulale lini? Mara ya mwisho mumeo kukulisha kanyama lini? Yaani kuna watu mtakufa bila kuonja raha ya kuolewa. Utakufa utakuwa unasikilizia tu raha. Maana unaishi na liafande. Alikwenda jeshini lakini ni liafande, maisha yake ni hard, hard, hard. Yaani hata kusema peleka maji bafuni utafikiri uliua baba yake. Maji bafuni. Yaani hata nguo za kufua anakupa kama vile wewe ndio umeharibu. Utasema nguo hizi hapa, hizi hapa, fua zitakate. Ha, wewe ni mume wangu au unanifanya mimi mfanyakazi wa ndani? Nieleze kama mke wako. Sema baby, kuna tunguo tuko hapo. Mama Amina, tunguo uto hapa, tutakate baby, tutakate mami. Ndo naenda kazini, nikuletee nini? Chungwa. Ajisikie raha na yeye. Hasa wewe tukirudi nyumbani hamna zawadi, mikono unatembea utafikiri umetoka toilet. Yaani hamna hata kamfuko kama chungwa wala kanini. Shika kamfuko, mwanaume mfuko. Mwanaume kamfuko. Ukirudi nyumbani weka hata ndizi mbili, weka hata machungwa matatu, weka hata parachichi. Vitoto vinavyopokea mama anasema wewe leta hapa. Kato mama nataka angalie. Parachichi. Nini? Acha mume wangu karudi. Hasa wewe unarudi. Kwa mama hawa usiwaone hivyo. Ukirudi masaa ya jioni jioni anachoangalia ni mkono. Sura hana shida nayo, alishaipenda zamani, ndio maana aliolewa na wewe. Saa hizi anachokiangalia ni mikono, sura hana shida nayo. Kwa hiyo unapokuja nyumbani anaangalia mikono, akiona unaenda tu, angalia hata pokea yake anayokupokea utasikia hey, mumekuja. Utasikia hey, ndo unaingia. Lakini beba kimfuko utasikia ha, karibu. Hey, jamani. Hey. Wanachangamkia mfuko. Amen. Sasa unakuwa katili. Yaani jitu la hasira. Hasira, hasira. Mpaka mke wako hana uhuru na wewe. Hawezi hata kuomba pesa za matumizi. Akitaka kuomba anazunguka. Anasema nimemwona mama mchungaji amevaa kitenge fulani kizuri, alafu analinga nacho utafikiri bei kubwa. Kitenge chenyewe 25, yani kitenge chenyewe 25. Hapo ndo anaomba hapo. Ha, yani maana ni mama fulani jirani amenunua sendo. Sendo zenyewe 8,000, lakini anavyotesa nazo. Nasema haya wenye hela wavae. Yani ndio anakuomba wewe kwamba fikiria. Kwa nini mke wako kuombe kwa mafumbo mafumbo? Yani hawezi kwenda kwa sababu ni jitu lenye hasira. Jitu na paniki hovyo hovyo, hata mambo ya kawaida. Mama nakusemesha huwezi hata kusema naye. Unajua wanawake ili alale salama anatakiwa aongee maneno kwa siku 2500 na kuendelea. Ndio mama analala salama. Sasa kama ameenda huko mjini, ameenda wapi akaongea ongea maneno hakumaliza 2000 na kitu. Wewe baba ndio wakumaliza yote.
Akifika nyumbani anauliza maswali mengine ya kawaida mpaka unajiuliza hili swali limetoka wapi? Anataka tumusemeseme maneno yapungue. Mnaweza mkawa ndani akawa anauliza hivi, nje mvua inanyesha au ni upepo? Unamuuliza wewe, mvua imetoka wapi muda huu? Unatakiwa kujibu effectively. Mjibu vizuri tu, mwambie hapana, mume wangu, nani mke wangu, mvua saizi yani itakuwa upepo. Oho. Alafu leo niliona ulivaa kiatu cheusi. Nilivaa kiatu cheusi kile cha nani kile. Oh, nimekuona. Halafu hivi sasa hivi itakuwa Mwanza sangara ni nyingi. Mke wangu, ziko sangara Mwanza nyingi. Mujibu maswali yote. Mtu wa kupunguza maswali ni wewe. Hasa wako watu akiuliza maswali hivi, kumbe rais ni Magufuli. Kwani wewe ulikuwa mjui? Ulimchagua nani wewe? Hayo ndio majibu gani na wewe sema rais ni Magufuli, ataongoza miaka yake, alafu akimaliza atachaguliwa mwingine. Oh. Hey, Magufuli waziri wake Majaliwa. Hey, waziri wake ni Majaliwa, waziri mkuu. Ambia oh, kumbe yule mama ni anaitwa nani vile? We humjui mama Sale Samia. Oh, Samia. Samia Suluhu. Oh. Sio kwamba hajui, lakini anatafuta namna muongee ili mwenzio akalale salama. Ukienda kulala mwanamke na kiporo cha maneno atakuamsha na usiku. Unasikia unakoroma. We, nimekoroma saa ngapi? Umekoroma. Hapo anaanzia maswali hapo hapo. Kwa hiyo kesho taamka saa ngapi? Ya kukoroma imeisha tena, wanajadili ya kuamka kesho. Sasa kwa hiyo utavaa nguo gani kesho? Maana unaenda kulima. Kwa hiyo yani nataka muongee. Hey, kina mama, ukifika usiku maneno yenu ya expire. Muache wazee saa nyingine wapumzike. Hey! Mnaangalia wote TV kabisa, anamuona Magufuli. Anasema huyo ni Magufuli. Kweli wewe ufahamu Magufuli kweli? Taarifa ya habari ya Kiswahili unachokisikia na wewe, wanasema Magufuli azindua jengo. Sasa kwa hiyo Magufuli anafanyaje hapo? Wewe sio umemsikia mtangazaji anasema anazindua jengo? Yaani lakini yeye haamini maneno ya mtangazaji, anataka ya kwako. Wewe ndio uwe mtangazaji pati tu. Mwanaume usichoke. Mwanamume yeyote unayetaka kuishi na mke uwe na mdomo na masikio. Sio mama usinisumbue. Mimi sitaki kusumbuliwa. Kama hutaki kusumbuliwa na maneno ya mwanamke, ungeomba fomu uwe padri. Usubirie kitubio, watu wanaokuja kutubu ofisini wakitubu waende, wakuache peke yako. Kama umekubali kuishi na mwanamke, msikilize, uwe na masikio na mdomo, mujibu vizuri, acha miasira. Kwa baba, haleluya. Hasira hazifai. Mnanisikia wa mama? Hasira hazifai. Mnanisikia watoto? Kuna toto twingine nacho kana hasira, wakisema kachote maji, osha vyombo, mara kameenda kukulala nini, njoo ule, unazira chakula ulichangia, alafu unazira chakula unaenda kulala nyumba ya kwako. Sasa kama una kisirani si ukalale kwenye migomba, na yenyewe sio ya kwako. Yaani kitoto na hasira hapo nyumbani, wazazi wakisema hivi umezira. Yaani kitoto kina hasira, una hasira wakati wazee wanakulea. Hey, wananisumbua. Sasa utakula tu hapo nyumbani kama kanguruwe. Usifanye kazi yoyote, usichote maji, usifanye hiki. Wazazi wahangaike vyote na mtoto wao umekuwa upo, huwezi hata kuwasaidia. Mpaka wanakuogopa. Hey, huyu ukimkorofisha tu anachukia saa hizi. Anachukia saa hizi. Katoto na hasira, utafikiri kapepo fulani kanaishi hapo nyumbani. Hasira ni mbaya. Kwa hiyo Paulo amesema wenye hasira hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndio maana unatakiwa kukubali kumpa Yesu maisha yako, akuokoe, aondoe hiyo hasira, aweke upendo ndani yako, aweke uvumilivu ndani yako, aweke utu wema ndani yako. Baada ya wokovu mabadiliko lazima yatokee. Hasa umekataa wokovu alafu unategemea uende mbinguni. Mbinguni ya wapi? Amen. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wenye hasira. Alafu dhambi nyingine Fitina. Kuna watu wamejaa fitina. Ana fitina na watu, ana fitina na waimbaji wenzake, ana fitina na kwaya zingine, ana fitina. Yaani yeye ni kufitina tena, nafuu angekuwa na fitina, lakini pia ni mfitini, mgombanishi wa watu. Anataka mtu na wifi yake wasielewane, mtu na mume wake wasielewane, huyu na nani. Mmoja alitaka kuvunja ndoa ya mtu kisa tu kufitini tu. Akamwambia mke wake, hey, hivi mume wako unajua yuko wapi? Anasema sijui, alisema naenda kuna, anasema ho ho, nimemuona na kara saba, kasichana kara saba. Mama kapaniki, mwenyewe nimemuona wanapita kwenye poli fulani. Sasa tunategemea huko polini walifanya nini? Mama kachukia, kusanya nguo, funga mabegi, anaondoka, anataka kurudi nyumbani kwao. Anafika katikati kwenye njia fulani hivi, kumbe mume wake alienda na dada yake mdogo kwenda kumsalimia shangazi yao. Kwa hiyo shangazi yao yuko nyuma ya hilo poli, unapita katikati hapo, kijiji kinachofuata. Walienda wamemuona, wamemsalimia, wanarudi ndo anamwambia tumemuona mume wako huku ana kasichana kara saba. Hawajui kama ni mdogo wake. Mama amekusanya nguo, anapita njia hii, kumbe na kale kadada ndo kanarudi kwao, wakakutana. Wifi, unaenda wapi? Akasema kaka yako ataniua. Sasa atakuwa namna gani? Hivi ninavyoongea yuko na msichana huko porini. Akasema kaka, kaka yupi? Huyu huyu mume wangu. Akasema wewe saa ngapi? Kwa sababu kaka tulikuwa wote. Mlikuwa wote? Wapi? Kumuona shangazi. Ndio tumeachana hapo hapo. Alisema nipite nikusalimia, nikasema muda umeenda niwahi nyumbani. Ndio nimepita hii, kaka amepita hiyo. Saizi atakuwa amefika nyumbani. Kwa hiyo mlikuwa na kaka. Hebu niambie mama uliyeko hapa mwenye hasira za haraka haraka mfitini, hivi na huo mbegi wako unarudije nyumbani? Ulikusanya mbegi wako ili uende nyumbani, alafu umegundua kaka yako sio mzinzi wala sio nani, unarudije na mbegi wako? Akabaki kurudi na mbegi kwa aibu. Hey, yani anafika nyumbani kamkuta mume wake yuko pale. Hey, ulikuwa kufua? Anasema nafuu ningekuwa kufua. Kwa hiyo wewe aache tu. Anaingia ndani kwenda kurudisha mbegi. Wafitini wako, watu ni wafitina, na wao wenyewe wanafitina, wanafitini, wanajaribu kuharibu ndoa za watu. Wameharibu watu, wametengana, watu wamepeana taraka. Sio kwamba mume na mke waligombana, hapana. Wako watu ambao midomo yao inawawasha. Unagombanisha wenzako ikufaidishe nini? Unagombanisha mchungaji na watu wake ikufaidie nini? Unagombanisha mwalimu na mwimbaji. Wafitini. Mwalimu anauliza, jamani fulani yuko wapi? Anasema leo hajafika. Halafu anasema jamani mumwambie anakwamisha, maana sauti yake tunaitegemea. Wafitini wanamuendea, wanasema jamani nafuu kuwepo kwenye kwaya. Mwalimu amekusema mimi mpaka nywele zilikuwa zinafanya hivi. Amesema wewe unaharibu kwaya, umerudisha nyuma kwaya. Amekusema mwalimu mpaka mimi nimeogopa. Kwa hiyo naye ana panic. Alikuwa anasema nini? Kwani lazima lele? Kamechukia. Wanakutana na mwalimu hawasalimiani, hawaongei. Kumbe kuna watu ni wafitini, wanagombanisha watu. Watu wa namna hiyo, ufalme wa Mungu kamwe usiutegemee. Wewe ukifa, hilo neno heri wafao katika Bwana halikuhusu wewe. Kapambane na shetani kuzimu, kinwa mgongo ni jehanamu, maana hayo ndio uliyoyataka. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize mambo machache. Sasa hapo pana fitina, pana wale wa faraka, wazushi. Ndio usiseme miaka hii. Kuna watu wazushi, utasikia huyu dada na mimba. Wewe ulikuwa hospitali wakati anapima? Hapana, hujamuona mashavu kama mandazi. Sasa kama kaanza kutumia Carolite ndio, yani kila anasema ona na kitumbo hicho. Wewe siku hizi kuna vitumbo vya chips. Mimi siku moja nilimpisha mama mmoja nikifikiri mjamzito. Nikasema mama, wewe njoo ukae hapa. Nafikiri mjamzito.
Kitambi cha chips. Sasa utakamata watu kwamba huyu ni mjamzito au angapi? Unazusha tu vitu. Huyu mzee atakuwa mchawi, huyu mzee wanasema mchawi. Ulimuona kipanda ungo? Sasa humuoni macho. Kwa hiyo ina maana sisi wenye sura mbaya ni wachawi. Sura wengine siku hizi kuna mahendi samu wachawi. Ni mwanaume litana shati lisimati, lakini usiku hatari. Sisi wengine tuna sura mbaya, ni uumbaji wa Mungu, mtuache. Msifikiri kila mwenye sura mbaya ni mchawi, hapana. Ndio maana uko Shinyanga wazee wote uko legea mdomo, mchawi unakula soka, vimacho vyekundu kwa sababu ya moshi unakula soka, sijui nani. Jamani, sisi wachawi tuko nani? Sisi ambao tuna macho mabaya tukaishi wapi? Sisi wengine vimacho vyetu tutafikiri tumevuta bangi. Lakini wataalamu wana sayansi wanasema haya ndio magumu. Haleluya. Sisi wenye vimacho kama tumevuta bangi ndio magumu haya, acha kabisa. Hasa ndio unasema huyu atakuwa mchawi, huyu atakuwa nini, huyu mzee si unamuona hata sura yake. Jamani, kuna tumama tutanashati kakikwendea saruni unasema haka ndio kakutoroka nako, kumbe kashirikina hujawahi kuona. Sasa unawasushia watu tu. Umefanya watu wamefukuzwa kwenye vijiji, umefanya watu wametengwa na nini kwa sababu ya uzushi, kuzusha vitu. Fulani na fulani, huyu kaka anatembea na huyo binti nini? Juzi nimewakuta saa 2 wameongozana, unafikiri walitoka wapi? Wewe mawazo yako ya kizinzi. Kwa hiyo yani ukiri ukiwaona watu wameongozana, kwa hiyo wametoka kuzini tu. Tena ndio usiendeshe pikipiki, ukamtu akaomba lift, ukambeba na sema hey! Kama hujui kusoma na picha huwezi kuona. Hey! Sasa mimi na pikipiki, nimemuona binti tunaimba wote kwaya, nimemkuta mahali, ni shida kumbeba. Kisa tu watasema natembea naye. Ndio maana wengine mnawazushia mpaka wachungaji. Ameenda kushirikisha meza hapo, anasema ametoka kwa mojane. Hey! Alafu wanashangaa na mzee wa kanisa, hey, oh, nimemuona na mzee. Ah. Uzushi tu, kuzusha vitu. Unazusha vitu ambavyo hata huna uhakika navyo. Wengine mmewachafua na watumishi wa Mungu, mmewazushia vitu ambavyo hata havipo. Huo mdomo siku moja utakaa pabaya. Wazushi. Mwalimu atakuwa anatembea na huyo wa sauti ya kwanza. Mbona jana ameimba furati hajamkemea? Jamani, mnafikiri walimu tunawakemea wote? Tunajua wengine wana hasira kama za yule mdudu. Huku kwenu kuna wale wadudu anaviringisha samadi alafu anasukuma kwa nyuma. Wapo, mnawaita nani? Kwa kiha. Huyo huyo. Sasa yule mdudu ukimgusa kidogo hivi pa anazimia kama alikufa mwaka jana. Ukimwacha kidogo anazinduka taratibu taratibu, anaanza tena kusukuma. Kwa hiyo kuna waimbaji wengine ni hao. Ukimwambia tu sauti yako iko juu, mimi iko juu. Kwa hiyo ya kwangu iko juu. Shusha. Basi ambao siko chini muendelee kuimba. Elelele. Hasa mwalimu najua huyo ana hasira za haraka, huyo za ziko mbali. Kwa ndio maana kuna wengine akikosea namwambia hey, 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 sauti iko juu, shusha. Oh, okay. Anashusha bila shida. Kuna wengine inabidi nimshushe kwa tekniki. Inabidi nimwambie wewe, Mungu amekupa voice, una sauti, lakini wimbo huu shusha kidogo ili niendelee kuwa naye kwenye kwaya. Ukimwendea kichwa kichwa anakimbia. Hasa anasema huyu mbona hajamkemea, kwa hiyo atakuwa anatembea naye. Huyu mbona hajanenene, kwa hiyo hapana. Mwalimu na yeye anajua wako watu wenye hasira, wako wengine hasira ziko mbali. Kwa hiyo usushi, acha kususha vitu ambavyo huna uhakika. Acha kususha vitu ambavyo havipo. Inakusaidia nini kumsushia mtu na ukamchafua? Hata ukija kusema samahani, mimi ndo, lakini samahani nimefanyaje? Nimeshachafuka kwa jamii. Umeshanichafua. Wazushi. Paulo anasema hawataurithi ufalme wa Mungu. Husuda. Sasa mbaya zaidi, nimalize na hili. Anasema na walevi.
Walevi mko hapa? Walevi mupo? Kama upo cha pombe, habari ya kwenda mbinguni sahau, au kwa kiha forget. Habari ya kwenda mbinguni sahau, kama ni cha pombe. Maana wako watu wanasema, sasa mchungaji, mbona hata mchungaji wangu anajua mimi ni mlevi lakini hajanifukuza. Kwani kanisa ni mbinguni? Hakufukuze kanisani ili iweje? Amekuacha kanisani kwa sababu kanisa ni gereji. Anajua ipo siku utakutana na injili utabadilika. Lakini kiukweli mimi nakupa raifu, kama wewe ni mlevi, Paulo amesema hautaurithi ufalme wa Mungu. Haya sio maneno yangu, ni Paulo. Maandiko yanasema walevi hawataurithi ufalme. Hasa wewe unaendelea kunywa mipombe yako, halafu unasema mimi nimeanza kunywa toka muda mrefu. Kameenda kamerudi. Kanisa letu hawazuii, kanisa letu hawakatazi, kanisa lenu halina mbingu. Mwenye mbingu ndiye aliyesema na walevi hawaendi. Kuna wengine wanasema niliona na Ulaya wanakunywa. Amekuwa aliyekuambia tumeokoka twende Ulaya nani? Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi. Na bahati nzuri hata nyie wenyewe mnajua pombe ni mbaya. Wachungaji mko hapa, mliwahi kuona Wakristo wameleta mavuno pombe hapa? Kwa nini wanaleta maziwa, mahindi, ndizi, migonini, maparachichi, mayai? Na nyie mnaomiliki baa, mavuno yenu mnapeleka wapi? Kwa nini hamleti mavuno ya pombe kanisani? Hamuleti kwa sababu mnajua ni kitu kibaya. Ndio maana hata nyie wenyewe niliwaambia watu mahali fulani, hata ukitaka kunywa pombe, uliwahi kumuona mlevi anaanza kwa maombi kwamba pombe iko mbele yake, Baba ibariki pombe hii, napokunywa ishuke salama nisilewe sana. Uliwahi kumuona mlevi anaombea pombe? Wanakunywa kavu kavu, wanajua hiki kitu Mungu hahusiki nacho, ni kitu kibaya. Kwanza hata isingekuwa dhambi, lakini pombe ni mbaya. Hivi umewahi kuishi na mlevi? Kuishi na mlevi ni majanga. Wamama wanajua mume mlevi ni shida. Kila kirudi jioni network imekatika. Huwezi kupanga naye mipango, huwezi kupanga naye nini. Anakuwa mume wako asubuhi ndio zimeisha, ndio unapanga naye mapema. Anawaambia watoto wake, mwambieni baba yenu nguo za shule, akirudi jioni sio yeye, mwambieni saa hizi. Ndio vitoto vinakazana asubuhi, baba nguo, viatu, ndo anawasikiliza. Maana akirudi jioni kichwa hakiko sawa, network imekatika, anaimba nyimbo hazina manoti. Unamwekea hapo mboga, maji ya kunawa, ananawa kwenye mboga, anakata ugali anapeleka kwenye maji ya kunawa. Yaani kuishi na mlevi ni majanga. Sasa mdomo wako unavyonuka sasa ndio majanga zaidi. Alafu unakuta naye anasema ni chumu, ni chumu wewe. Na chumu uje ni mdomo linanuka namna hiyo kama sio kutiana majaribu. Mimi ningekusihi mlevi, acha pombe kwa faida ya mkeo na watoto wako. Pombe sio chai. Pombe ni mbaya, ona inavyokufilisi. Pesa zote za kahawa zinaishia kilabuni, pesa zote za ng'ombe zinaishia kilabuni, pesa zote mpaka leo huna maendeleo. Wewe kwa jinsi kichwa chako kilivyo, maana naongea na mtu yuko hapa, ni mtafutaji sana, lakini pombe zote zinamaliza pesa, kwa sababu katika Tanzania tuna makabila matatu ya watafutaji. Tanzania, Muha ni wa kwanza kwa utafutaji. Ni vile tu mazingira yalikuwa inambana, hakukuwa na barabara za lami ambazo zilifunguka, lakini Muha ni mtafutaji mno. Nenda pale Mwanza, matajiri wakubwa ni Waha. Nenda Kigoma pale wa Waha, nenda Tabora, Dar es Salaam sasa wamekamata Waha. Ni watafutaji wazuri. Wapo Wachaga, wapo Wakinga. Haya makabila matatu. Hayo mengine Wanyakyusa na wengine wanafuata huko. Lakini Wachaga ni watafutaji sana, Waha ni watafutaji sana, Wakinga ni watafutaji sana. Alafu bahati mbaya ndio makabila yanapenda pombe kuliko. Sasa hebu niambie we baba, usingekuwa ulevi ungekuwa hapa? Ungekuwa na michomoko mingapi? Kusanya bia zote, jumlisha, unagawa, halafu kusanya, ni michomoko mingapi?
Ulianza kunywa, faida gani unayopata? Unakunywa mpaka malaya wanakuibia baa, wanakukumbatia, wamekuchomoa, unarudi nyumbani na suruali tupu. Kuna watu mna akili kweli, lakini shetani ameikamata kwenye ulevi. Tangu umeanza kunywa umepata faida gani? Unasema sitarehe. Sitarehe gani? Unatoka nyumbani unaenda kule na akili timamu, unarudi unaanguka njia nzima, unarudi nyumbani hata ueleweki, eti sitarehe. Jamani, nakusihi kwa upendo kijana, nakusihi kwa upendo mzee mwenzangu, nakusihi kwa upendo baba yangu, achana na pombe, hailipi, itakunyanyasa, itakufilisi, itakufanya ushindwe kuendelea. Wewe ni mtafutaji, tena wewe mwenyewe unajiona ni kichwa kichwa kweli. Ndio maana kila siku jioni una hela za, kila siku jioni una hela za, hasa ungezikusanya hizo wewe ungeendelea. Kuna watu wana maendeleo hapa Munanira wasingekufikia. Wewe ni mtafutaji mno, lakini pepo la ulevi limekukamata. Umeshindwa hata kusomesha watoto wako. Sasa unaona, umeshindwa hata watoto wako. Umezaa mitoto na akili, lakini imezaliwa na baba mlevi, hawezi kuisomesha. Wakidai ada hutaki, wakidai za madaftari makofi, wakidai yani wewe kwako watoto wako ni madebe ya pombe. Hasa hao ni wanaume. Mbaya zaidi ukutane na kamama kalevi, huto ndo majanga. Kamama kalevi ni majanga, unajua kabisa nimeolea ulimwengu. Maana kamama kalevi kakilewa akajicontrol, yeyote yule anajisevia tu. Mama mzima na watoto na kuacha pombe, unafika nyumbani ueleweki kweli. I say. Kwa hiyo Paulo anasema na walevi hawataurithi ufalme wa Mungu, na kusii katika jina la Yesu. Mungu akubadilishe, akufanye kiumbe kipya. Haya yote tumeyasema, tunatamani kuanzia leo ubadilike uwe kiumbe kipya. Kuanzia leo uwe miongoni mwa wale ambao hatukipumzika hata ukifa, watu waje waseme heri wafu wafao katika Bwana. Maana alitunza maisha yake, alitunza Ukristo wake, alitunza maadili, aliheshimu kanisa, hakulidhalilisha kanisa. Maana wewe umelidhalilisha kanisa, watu mpaka wanatufikiri wote ni walevi. Wakikutana na wanasema huyu anasali na akina fulani, anasali na akina fulani. Umetudhalilisha na wenzako. Ulevi ni mbaya. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulevi ni mbaya. Amemalizia na urafi. Urafi ni kutokuridhika. Ndio wale ambao ananyang'anya na mashamba ya watu, ananyang'anya na vipuruti vya watu, ananyang'anya utasikia kichangu kichangu. Urafi. Kila kitu nataka kiwe cha kwako. Vyeo kanisani, uwe ni ushike hiki ushike hiki. Mtu mmoja vyeo vitatu. Sasa wenzio watashika kipi? Unafikiri wewe ni bora? Hapana. Saa nyingine wanakupa vingi, wanakuogopa, wanahisi ni mchawi. Kwa kila cheo wanasema hey, mpeni tulee watoto. Na hiki mpeni tulee watoto. Unafikiri unapendwa kanisani? Wewe unashika vyeo vyote, ni urafi. Vyeo vingine waachie wenzako. Na wao wapo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Amen. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Anasemaje? Basi mwambie simama kama ameelewa.